Habari za wakati huu ndugu wapenzi wasikilizaji. Leo ningependa kuwaletea au kuwasimulia simulizi yetu pendwa inayohusu visa, mikasa ya mapenzi na usaliti, inayomhusu binti yetu Zai. Twende wote sambamba kufuatilia mkasa huu ambao umeandikwa na Director Oti, ikiambatana na mimi msimulizi wako Zaituni Mdee. Karibu. Mwanzo wa maisha ya Zai. Alizaliwa katika kijiji kidogo ambacho kilijulikana kwa mashamba ya mahindi na jua kali la mchana. Maisha ya Zai yalianza kwa huzuni sana, kwani alimpoteza mama yake akiwa mdogo sana. Mama yake alijulikana kwa jina la Halima. Alikuwa ni mwanamke mwenye nguvu, lakini alikabiliwa na changamoto nyingi baada ya baba yake na Zai kumkataa. Baba yake na Zai alijulikana kwa jina la Juma. Alikuwa ni kijana asiyejali ambaye alikimbia mara tu baada ya kusikia Halima alikuwa mjamzito. Aliikataa mimba hiyo na kumwacha Halima akihangaika peke yake. Halima alijitahidi kumlea Zai huku akiishi na mama yake, Bi Khadija, ambaye aliwalea kwa upendo na uvumilivu mkubwa. Hata hivyo, mshtuko wa Juma kumkataa ulimsababishia Halima huzuni kubwa na msongo wa mawazo. Licha ya mapambano yake, hali ya Halima ilizidi kudhoofika na hatimaye alifariki dunia akimwacha Zai akiwa na miaka 6 tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maskini Zai. Baada ya kifo cha mama yake na Zai, Zai alibaki mikononi mwa bibi yake Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa ni mwanamke mkakamavu sana, lakini uzee ulimpelekea kuishi na maradhi mara kwa mara. Hali hii ilimlazimisha Zai kuchukua jukumu la kumhudumia bibi yake hata kama akiwa katika umri mdogo. Wakati wenzake wakiwa shuleni wakijifunza, Zai alikaa nyumbani akiandaa chakula, kufua nguo na kumhakikishia bibi yake anapata dawa kila wakati. Zai alikuwa na ndoto kubwa ya kusoma na kuwa daktari ili aweze kumsaidia bibi yake kuwa vizuri zaidi. Alipokuwa darasani, alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi bora sana na mwalimu wake alimpenda kwa bidii yake na akili zake. Lakini ndoto hizo ziliporomoka ghafla pale alipokuwa kidato cha pili. Bi Khadija alianza kuugua maradhi yaliyokuwa yanazidi kuwa mabaya kila siku. Hakuweza tena kujitegemea na Zai alilazimika kufanya uamuzi mgumu wa kuacha shule ili kumtunza bibi yake. Maskini Zai. Siku za Zai zilianza kuwa ndefu na zenye machungu. Asubuhi zilianza kuamka mapema na kumtengenezea bibi yake chai, kisha kuandaa chakula cha mchana kabla ya kwenda sokoni kuuza vyakula vidogo vidogo kama mama ntilie. Watu wa kijiji walimfahamu Zai kama msichana mpole na mwenye heshima, lakini waliona huzuni kwenye macho yake. Alikuwa na mzigo mzito wa maisha ambao hakuna mtoto wa umri wake alistahili kuubeba. Kadri ya muda ulivyozidi kwenda, Zai alijifunza kuishi na hali hiyo. Alivumilia maisha magumu bila kulalamika, akijua kuwa bibi yake ndiye aliyebaki kwake. Wakati mwingine usiku wa manane, Zai aliketi nje ya nyumba yao ndogo, akiangalia nyota angani na kujiuliza kama maisha yake yangewahi kubadilika. Alijiuliza kuhusu baba yake, mwanaume ambaye alimkataa kabla hata hajazaliwa. Hakuwa na majibu, lakini aliendelea kuishi na matumaini kwamba ipo siku moja maisha yake yangebadilika na kumpa faraja aliyoitamani. Zai alikuwa akiugulia maumivu ya ndani aliyoyaficha kutoka kwa kila mtu. Hakuwahi kuwa na marafiki wa karibu, kwani muda wake mwingi aliutumia kumtunza bibi yake. Kila alipoona watoto wakienda shule, alipata hisia ya wivu na huzuni, akijua kwamba ndoto yake ya kusoma ilikuwa imeshatoweka. Lakini alijipa moyo kuwa huduma yake kwa bibi yake ilikuwa ni tendo bora na tendo la upendo ambalo lilikuwa na thamani kubwa zaidi kuliko kitu chochote kile duniani. Katika kijiji kidogo, maisha yalizidi kuwa magumu sana, lakini Zai Alijua kuwa hana chaguo lingine isipokuwa kuendelea kupambana. Hali ya afya ya bibi yake iliendelea kudorora na Zai alihisi uzito wa jukumu lake ukiongezeka kila siku. Licha ya changamoto zote, Zai aliendelea kuwa na moyo wa upendo na uvumilivu, akijua kwamba hatimaye atapata nafasi ya kuishi maisha bora zaidi. Lakini kwa sasa alikuwa na jukumu la kuhakikisha bibi yake anapata mapenzi na utunzaji unaohitajika. Baada ya kufanya maamuzi magumu ya kuacha shule ili kumtunza bibi yake, Zai alijitahidi kutafuta njia ya kujipatia kipato. Aliamua kuanzisha biashara ndogo ya kuuza vyakula mitaani, almaarufu kama mama ntilie. Alijua kuwa ingawa ilikuwa ni kazi ngumu, ilikuwa njia pekee ya kuhakikisha kwamba bibi yake anapata dawa na chakula cha kutosha. Kila siku kabla ya alfajiri, Zai aliinuka na kuanza maandalizi ya vyakula vya kuuza. Aliandaa uji, vitumbua, sambusa na mchemsho wa nyama, vyakula ambavyo vilipendwa na wafanyakazi na wapita njia pia wa kijiji hicho. Kila siku Zai alipika kwa bidii na kupeleka vyakula hivyo kwenye vijiwe vidogo vidogo kando ya barabara kuu inayopita kijijini kwao. Watu wa kijiji walipenda chakula chake na ucheshi wake wa kipolepole. Na biashara yake ilianza kuleta mapato ya kutosha kumsaidia bibi yake. Ingawa alikuwa amechoka mwishoni mwa siku, alifurahi kujua kuwa anatimiza wajibu wake kwa bibi yake mpendwa. Siku moja mchana wa jua kali, alipokuwa akihudumia wateja wake wa kawaida, Zai aliona kundi la wanaume wakija kutoka kwenye mradi wa ujenzi wa barabara uliokuwa ukifanyika karibu na kijiji chao. Wote walionekana wamechoka na wenye njaa sana, na waliketi chini wakisubiri huduma. Mmoja wa wanaume hao, kijana mrefu mwenye sura ya upole, alimvutia Zai kwa namna ya kipekee. Alikuwa na macho ya dhoruba, lakini yalionyesha ucheshi na upole ambao Zai aliuhisi mara moja. Baada ya kumhudumia chakula chake, kijana huyo alianza mazungumzo na Zai. Alijitambulisha kama Hamza, fundi aliyehusika na ujenzi wa barabara. Hamza alikuwa mchangamfu, mwenye uwezo wa kuzungumza kwa urafiki na kila mtu. Alifanya wengine wacheke na kujisikia huru, lakini alionekana kumjali zaidi Zai. Mazungumzo yao yalianza kwa utani wa kawaida kuhusu hali ya hewa na ubora wa chakula cha Zai, lakini taratibu yaligeuka kuwa mazungumzo marefu kuhusu maisha, ndoto na changamoto anazokutana nazo. Hamza alimuuliza Zai kuhusu maisha yake, na Zai alikuwa na hofu kidogo, lakini alimueleza kuhusu hali ya bibi yake na jinsi alivyolazimika kuacha shule ili kumtunza. Hamza aliguswa na hadithi ya Zai na akaanza kumuelezea kuhusu maisha yake yeye mwenyewe, jinsi alivyotoka kijiji kingine, mbali na jinsi ya kazi yake ya ujenzi wa barabara ilivyomlazimisha kuzunguka nchi nzima kutafuta riziki. Aliweza kuona uzito wa maisha katika macho ya Zai na alihisi huruma kubwa kwa ajili yake. Maskini Zai. Wakati wa chakula ulipokwisha, Hamza alisimama na kuaga, lakini kabla hajaondoka alimwambia Zai, nitaendelea kuja kula hapa kila siku na chakula chako kina ladha ya kipekee sana, nawe pia una moyo wa kipekee sana. Zai alitabasamu kwa aibu, akihisi kitu kipya moyoni mwake, kitu ambacho hakuwahi kusikia hapo awali. Ingawa alikuwa mchangamfu kwa wateja wake wote, kulikuwa na kitu cha tofauti kuhusu Hamza. Mazungumzo yao yalionekana kuwa ya maana zaidi, na maneno yake yalimgusa kwa namna isiyoelezeka. Alishindwa kuelewa ni kwa nini moyo wake ulipiga kwa kasi alipokuwa karibu na huyu Hamza. Lakini hakutaka kuzingatia hilo sana na kuzingatia hisia hizo kwa wakati huo. Siku zilivyoendelea, Hamza alifanya ahadi yake kuwa kweli. Kila siku alikuja kula chakula kwa huyu binti Zai, na kila mara aliketi karibu yake, wakiendelea na mazungumzo yao yaliyokuwa yakiimarisha urafiki wao.
Hamza alionyesha upendo wa dhati kwa Zai, na Zai alipata faraja kubwa kwa mtu ambaye angeweza kumwelewa na kumsikiliza bila kumhukumu. Taratibu urafiki wao ulianza kuchukua sura mpya kabisa. Walikuwa na mazungumzo marefu juu ya ndoto zao, jinsi walivyotamani maisha yao yawe na jinsi walivyojipanga na kupambana na changamoto za maisha. Hamza alimwahidi Zai kuwa licha ya ugumu wa kazi yake, daima atakuwa upande wake na akimsapoti kwa kila hali. Kwa Zai, Hamza alikuwa zaidi ya mteja wa kawaida. Alianza kumfikiria kama rafiki wa ukweli, mtu ambaye alileta nuru katika maisha yake yaliyokuwa na giza kwa muda mrefu. Alianza kusubiri kwa hamu kila siku ili kuonana na Hamza, na ingawa hakutaka kukubali, moyo wake ulianza kushawishika kwamba labda hatimaye angepata upendo wa kweli, upendo ambao ulikuwa ni wa tofauti na mapenzi ya baba yake aliyemkataa. Mapenzi yanachanua kila siku. Urafiki wa Zai na Hamza ulizidi kuwa na nguvu zaidi. Walikuwa wanakutana mara kwa mara. Mazungumzo yao yalikuwa ya kipekee sana, yanayojumuisha siri za ndani, ndoto na hisia za kweli. Hamza alikuwa na tabia ya kupenda sana utani na kucheka, lakini alionyesha upole wa hali ya juu na uelewa kwa Zai. Hali hii ilimsaidia Zai kujisikia kupendwa na kuthaminiwa kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Wakati mwingine walikaa chini ya kivuli cha mti mkubwa kilichokuwa karibu na kijiwe cha Zai, wakizungumza kwa masaa na kusahau kuhusu dunia yenye changamoto sana. Hamza alionyesha upendo wa dhati kwa Zai kwa njia ambazo Zai alihisi kuwa ni za kipekee sana. Alijitahidi kumsaidia Zai kukabiliana na maumivu katika maisha yake, na alionekana kuwa ana lengo la kumfanya Zai ajisikie na furaha. Zai alijua kuwa mapenzi haya yalikuwa ni ya tofauti. Kila mara alivyokuwa karibu na Hamza, alijihisi raha na amani, hisia ambazo alikuwa amesahau kwa muda mrefu sana. Hamza alijua jinsi ya kumfanya Zai ajihisi kuwa wa kipekee sana, na alimkumbatia kwa upole na matendo ya upendo. Siku moja, Zai aliamua kumpeleka Hamza kwa bibi yake, Bibi Khadija, ambaye alikuwa na hali ya kiafya ya kudhoofika sana. Alikuwa na hamu ya kumtambulisha Hamza kwa bibi yake, na alijua kwamba bibi yake angefurahi kukutana na mtu ambaye alikuwa ni sehemu ya maisha yake. Alikuwa na matumaini kuwa Bi Khadija angeweza kuona furaha na upendo alioupata kwa Hamza. Walipofika nyumbani kwa Bibi Khadija, Zai aliketi chini na kuanza mazungumzo na bibi yake, Hamza akimsaidia kwa shughuli ndogo ndogo. Bi Khadija aliona jinsi Zai alivyokuwa na furaha sana, na alijua kuwa Hamza alikuwa na umuhimu maalum katika maisha ya mjukuu wake. Alimkaribisha kwa upendo, walionyesha mshikamano wa familia na urafiki wa kweli. Hamza alifurahia sana kukutana na Bi Khadija na alijua kwamba ilikuwa ni sehemu ya maisha ya Zai ambayo alikuwa ni jukumu lake kuitunza. Alionyesha heshima kubwa kwa Bi Khadija, akionyesha tabasamu la dhati na kutoa msaada pale ulipohitajika. Wakati wa chakula cha jioni, Hamza alizungumza na Bi Khadija kwa lugha ya heshima na alionyesha upendo kwa Zai na kumsaidia kwa moyo wake wote. Baada ya muda mfupi, walipomaliza kula chakula, Hamza alichukua simu yake na kupiga simu kwa ndugu zake. Aliwaonyesha Zai kwao kwa njia ya video call, akimwahidi Zai kuwa siku moja watakuwa na maisha mazuri huko mjini pamoja. Alizungumza kwa upendo na matumaini, akimwambia Zai kuwa ana ndoto za kuwa pamoja na yeye. Alimwahidi Zai kuwa atamchukua mjini mara tu mradi wa ujenzi utakapokamilika, na walikuwa na mipango ya kuanza maisha yao pamoja. Zai alijua kuwa maisha ambayo Hamza alimwahidi yalikuwa ya kuvutia na yenye matumaini. Alijisikia kuwa sehemu ya jambo kubwa zaidi, na alijua kwamba Hamza alikuwa na nia ya kumsaidia kufanikisha ndoto zake. Kwa mara ya kwanza alihisi kuwa amepata mtu ambaye angeweza kujenga naye maisha marefu yenye furaha na upendo wa kweli. Wakati walipokuwa akizungumza, Zai aliona jinsi Hamza alivyokuwa na mapenzi ya dhati kwake, na alijua kuwa alikuwa ni mtu wa kumsaidia kupambana na changamoto za maisha.
Alikubali na kupokea mapenzi yale ya dhati, akimsaidia kujenga matumaini mapya Zai. Kwa mara nyingine, Zai alihisi matumaini, akijua kuwa upendo huu ni wa tofauti na yale aliyokuwa nayo hapo awali. Ahadi za maisha bora kwa wiki chache zilizopita, urafiki wa Zai na Hamza ulijengwa na mahusiano ya kipekee na mapenzi yaliyokuwa yakichanua kwa kasi zaidi. Hamza alionyesha upendo wa dhati kwa Zai, na Zai alijisikia furaha kubwa kuwa na mtu ambaye alimsaidia kujenga matumaini mapya maishani mwake. Mazungumzo yao ya kila siku yalikuwa na ladha ya upendo na matumaini, na walikuwa wakijenga mipango ya maisha yao ya baadaye kwa pamoja. Wakati mwingine walipokutana chini ya kivuli cha mti mkubwa, walikuwa wakizungumza kuhusu ndoto zao za baadaye. Hamza alijisikia kutoa picha ya maisha bora ambayo walikuwa wakiiota pamoja. Alizungumza kwa furaha kuhusu jinsi watakavyoweza kujenga nyumba yao wenyewe na jinsi watakavyoshiriki kwa furaha changamoto za kila siku katika maisha yao. Alimwambia Zai kuhusu matarajio yake ya kuwa na familia yenye upendo na furaha, na alisisitiza kwamba alikuwa na malengo ya ukweli kwa ajili ya wao wawili. Alihisi jinsi matumaini mapya yalivyokuwa yakijengwa ndani yake. Alijua kuwa maisha yake ya sasa yalikuwa ya umaskini na changamoto, lakini kwa mara ya kwanza aliona mwanga na matumaini. Hamza alimpatia picha ya maisha bora, akimwonyesha Zai kuwa ndoto zake zilikuwa zinapatikana. Aliweza kuona maisha yao yakijengwa kwa upendo na mshikamano, na alihisi kuwa ana nafasi ya kujua maisha mengine tofauti na yale aliyopitia. Kila alipokuwa karibu na Hamza, Zai alihisi kuwa anaweza kufanikisha mambo makubwa zaidi. Aliweza kujiona jinsi Hamza alivyokuwa na ujasiri na umakini katika mipango yake, na alijua kuwa alikuwa ni mtu ambaye alimwamini kwa dhati. Hamza alimhakikishia Zai kuwa maisha yao yatajaa furaha, upendo na mafanikio. Aliweza kumsaidia Zai kujenga matumaini ya maisha bora, akimfundisha jinsi ya kuwa na matumaini hata wakati wa changamoto. Wakati walipokuwa wakipanga maisha yao ya baadaye, walijadili mambo kama vile nyumba watakayojenga, kazi watakazozifanya na hata majina watakayowapa watoto wao. Hamza alizungumza kuhusu mipango ya kuanzisha biashara ndogo ndogo mjini ambayo ingeweza kuwa na faida kwa familia yao. Alipata furaha kuona Zai akiwa na matumaini ya kweli kuhusu maisha yao yajayo, na alijua kuwa walikuwa wakijenga kitu cha maana pamoja. Sasa Zai alijivunia kwamba jinsi maisha yake yalivyokuwa yakibadilika kwa ajili ya upendo wa Hamza. Aliweza kuona jinsi Hamza alivyomsaidia kupambana na mawazo mabaya na kujenga matumaini mapya. Hamza alikuwa na mpango wa kumsaidia Zai kupata elimu zaidi mara tu watakapofika mjini, na alijua kuwa pamoja wangeweza kufanikisha mambo makubwa zaidi kuliko alivyofikiria hapo awali. Katika majira ya jioni, walipokuwa wakitembea pamoja kwenye kivuli cha mti, Zai alijiona akiwa na furaha na matumaini makubwa sana. Alijua kuwa maisha yake yangeweza kubadilika kwa namna ambayo hakuwa amewahi kufikiria kabla. Hamza alimhakikishia kuwa walikuwa na wakati mzuri mbele yao, na alihisi kuwa ndoto zake za maisha bora mjini zilikuwa zikikaribia kuwa kweli. Katika mazungumzo yao, Zai aliona jinsi Hamza alivyokuwa na upendo wa dhati na matamanio ya kweli kwa ajili ya wao wawili. Aliweza kuona maisha ambayo yalikuwa na tofauti kabisa na yale aliyokuwa nayo tangu utoto wake. Alijua kuwa pamoja na Hamza angeweza kufanikisha ndoto zake na kujenga maisha yenye furaha na mafanikio. Sasa baada ya mipango yote na ndoto zote ambazo wamezijenga kwa pamoja, furaha yao iliongezeka pale Zai alipogundua kwamba ni mjamzito. Zai alikuwa na furaha kubwa baada ya kugundua kuwa alikuwa ni mama kijacho. Hii ilikuwa ni habari iliyowaletea furaha kubwa na matumaini mapya kwenye maisha yao. Alijua kwamba kuwa na mtoto wa Hamza ilikuwa ni ndoto yake, na alihisi kuwa maisha yao ya baadaye yatakuwa ni ya kipekee zaidi na yenye maana. Hata hivyo, alijua kuwa ilikuwa ni hatua muhimu katika maisha yao na ilihitaji mipango ya makini. Siku moja, baada ya kumaliza shughuli zake za biashara ya chakula, Zai alijisikia kuwa na shauku kubwa kuhusu jinsi Hamza atakavyopokea habari hii. Alikuwa na matumaini kuwa Hamza atafurahia sana, lakini pia Alikuwa anahitaji kuwa na ujasiri wa kumwambia. Alijiandaa kwa mazungumzo haya muhimu na alijua kuwa alikuwa na hatua ya mabadiliko katika maisha yake. Walipokutana jioni hiyo, Zai aliketi na Hamza chini ya kivuli cha mti mkubwa ambapo walikuwa wakipenda sana kupumzika na kujadili mipango yao ya baadaye. Hamza alikuwa na tabasamu na alionekana kuwa na furaha na matumaini. Kama ilivyokuwa kawaida yake. Alijua kuwa Zai alikuwa na hali nzuri tu, lakini hakujua kuwa alikuwa na habari kuwa yeye ni mjamzito na ilikuwa ikimngojea hiyo habari. Zai alijikusanya na kusema, "Hamza, kuna jambo muhimu nahitaji kukuambia." Alikuwa na sauti ya mshtuko kidogo, lakini alijua kuwa ni muhimu kuwa mkweli. "Nimepata habari nzuri. Nina ujauzito." Macho ya Hamza yalijawa na furaha mara moja alipoketi na kusema, "Zai, hii ni habari njema sana. Nitajitahidi kuwa baba bora kwa mtoto wetu." Alimkumbatia Zai kwa upole na kumhisi kwa karibu. "Sina furaha zaidi kuliko hii. Mimi na wewe tutakwenda kuwa familia." Zai aliona jinsi Hamza alivyokuwa na furaha na matumaini kuhusu habari hii. Alikuwa na hisia za amani na furaha pia, na alijua kuwa Hamza alikuwa na upendo wa dhati na kujali kwa ajili yao. Alikuwa na matumaini kwamba kwa pamoja wangeweza kujenga maisha yenye furaha kwa watoto wao na kuendelea kuimarisha uhusiano wao. Walianza kupanga maisha yao kwa pamoja, huku wakisubiri Hamza amalize mradi wake wa barabara. Walijadili mambo kama vile nyumba watakayojenga, mipango ya malezi ya watoto wao na jinsi watakavyoshughulikia maisha yao mara tu mradi utakapokamilika. Hamza alijitahidi kumfurahisha Zai na kumhakikisha kuwa atapata msaada wa kutosha, na walikuwa na mazungumzo ya mara kwa mara kuhusu mipango yao ya baadaye. Zai alihisi kuwa maisha yao yameanza kuwa na picha ya wazi na yenye matumaini. Alijua kuwa pamoja na Hamza walikuwa wakijenga maisha yenye msingi na upendo wa mshikamano. Alikuwa na matumaini makubwa kwamba maisha yao yatakuwa bora zaidi kwa ajili ya mtoto wao na kwa ajili ya wao wenyewe. Kila siku walikuwa wakijiandaa kwa maisha yao ya baadaye kwa pamoja, huku wakipanga mipango yao jinsi watakavyoishi mjini. Walikuwa na mipango ya kuanzisha biashara ndogo, kuunda mazingira mazuri kwa ajili ya mtoto wao na kuhakikisha kuwa familia yao inakuwa na furaha na mafanikio. Asubuhi ilianza kwa hali ya kawaida kwa Zai, akiwa na furaha kwa sababu alijua kuwa siku hii ingeleta habari njema kwa Hamza. Aliamua kumwandalia chai ya asubuhi kama sehemu ya kumbukumbu ya furaha na kuwa na mtoto wao. Alijua kwamba Hamza alikuwa na ratiba ngumu na alikuwa akifanya kazi kwa bidii, lakini alitaka kuhakikisha kuwa alimpatia furaha ndogo kabla ya kuanza siku yake. Zai alimpikia chai nzuri sana Hamza na alikuwa na matumaini ya kumsaidia Hamza kuanza siku yake yenye furaha. Alifika kwa haraka kwenye eneo alilokuwa akifanya kazi Hamza, akionyesha tabasamu kubwa na moyo wenye furaha. Alijua kwamba Hamza alikuwa na ratiba yenye shughuli nyingi, lakini alijua kuwa angemuona na kumpongeza kwa habari njema hii. Alipofika kwenye eneo hilo, alishangaa kuona Hamza hakuwepo mahali alipokuwa akifanya kazi. Alijaribu mara kwa mara kumpigia simu na kufuatilia kwamba kwa nini Hamza hapokei simu na kwa nini hayupo, lakini alishindwa kupata majibu. Hali ya mashaka ilianza kutanda, lakini alikubaliana kwamba labda alikuwa na dharura na alikosa muda wa kuzungumza naye. Katika hali ya kushangaza, Zai alikutana na jirani wa eneo hilo ambaye alikuwa na barua inayomhusu Hamza. Huyo jirani alimkabidhi Zai barua hiyo na kumwambia kuwa Hamza aliacha barua hiyo kwa ajili yake. Zai alijua kwamba barua hiyo ilikuwa na maana maalum. Alijikuta na mchanganyiko wa furaha na wasiwasi wakati akifungua barua hiyo. Alianza kuisoma kwa bashasha, akifikiria kuwa ilikuwa ni barua ya kupongezana na mipango yao ya maisha. Lakini kadri alivyoendelea kuisoma, hali yake ilianza kubadilika kutoka kuwa furaha na kuwa maumivu makali. Barua hii ilijaza maneno yaliyomuumiza sana Zai. Fuatana nami kuisoma barua hii. Natumai haujambo na uko salama.
Naomba unisamehe sana kwa kutumia barua hii badala ya kuonana na wewe uso kwa uso. Nimeamua kuchukua uamuzi mgumu wa kuondoka kwa sasa. Naomba nikuambie kuwa hatutaweza kuendelea kuwa pamoja kama tulivyopanga. Ninaomba radhi kwa maamuzi yangu, lakini kwa vile hali zetu za maisha na mipango yetu ya baadaye imekuwa migumu sana, na nimeamua kutafuta njia nyingine. Katika hali hii, na kuomba uwe jasiri na uwazi. Nikiwa mbali na kutaka utoe hiyo mimba. Naomba radhi kwa usumbufu huu na kwa maamuzi yangu magumu. Hii ni kwa faida yako na kwa afya yako pia. Samahani sana Zai. Wako mpendwa Hamza. Zai alijisikia kupigwa na bumbuazi na mapigo ya moyo yalikuwa yakipigwa kwa kasi sana. Hisia za furaha alizokuwa nazo zilipotea ghafla, zikabadilika kuwa maumivu na huzuni. Alikuwa na huzuni kubwa na alikuwa amepoteza matumaini na imani kuwa kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yake kilikuwa ni ndoto tu. Aliweza kuhisi kuwa matumaini yake yote yalikuwa yamevunjika ghafla. Kwa nini Hamza aliondoka ghafla? Je, ni uamuzi gani atakaochukua Zai baada ya kuambiwa na Hamza atoe ujauzito huo? Zai alihisi kama dunia inamwangukia baada ya kupata habari hizi kutoka kwa Hamza. Ni habari ambazo zilimletea huzuni na kumkatisha tamaa, pamoja na ombi la Hamza la kutaka atoe mimba hiyo. Kiukweli zilimshusha sana moyo. Maisha aliyokuwa akiyaota na matumaini ya furaha kwa sasa yalikuwa ni magumu zaidi kuliko alivyofikiria. Alijua kuwa huu ulikuwa wakati mgumu zaidi maishani mwake, na alihisi kupoteza mwelekeo na matumaini. Alijaribu sana kupiga simu kwa Hamza mara nyingi awezavyo, lakini alikuta simu yake ilikuwa haipatikani. Aliandaa ujumbe wa kutuma na alijaribu sana kuelezea hisia zake na kumwomba maelezo zaidi. Hata hivyo, ujumbe wake haukujibiwa na alihisi kuwa ameachwa peke yake bila msaada wowote. Aliendelea kusumbuka kwa mawazo na jinsi maisha yake yalivyokuwa yakijaribiwa kwa ghafla na jinsi alivyokuwa ameanguka kutoka kwenye furaha hadi na kuwa huzuni kubwa. Kwa mshangao wa ziada, Zai alijua kuwa hawezi kukabiliana na hali hii peke yake. Aliamua kurejea nyumbani kwa Bi Khadija, bibi yake. Bibi yake huyo alijua kuwa atapata faraja kwa bibi yake huyo alijua kwamba atapata faraja na ushauri wa kipekee kutoka kwa mpendwa wake. Alijua kuwa bila kujali afya ya Bibi Khadija, alihitaji uwepo wa familia na faraja wakati huu mgumu. Alipofika nyumbani kwa Bi Khadija, Zai alihisi huzuni na uchovu mkubwa. Aliingia nyumbani huku moyo wake ukiwa umejaa huzuni na kupoteza matumaini. Bi Khadija aliona huzuni ya Zai na alijua kwamba kuna jambo fulani baya lilikuwa limetokea na kumfanya mjukuu wake akate tamaa. Aliendelea kumsaidia kwa mapenzi na upole. Alijaribu kumfariji na kutoa ushauri wa busara na maneno ya faraja. Bi Khadija aliketi na Zai na kujaribu kuelewa hali aliyonayo. Alizungumza kwa upendo, akimsaidia Zai kufikiria mambo kwa umakini zaidi. Zai, maisha yako yana changamoto sana, lakini usikate tamaa mjukuu wangu. Hujawa peke yako katika hali hii. Tunahitaji kutafuta nguvu na usaidizi wa yale yanayokuzunguka na kuhakikisha kuwa hatupotezi matumaini yetu yote, alisema Bi Khadija kwa sauti ya upole. Zai alijitahidi kumsikiliza na kuelewa maneno ya bibi yake, lakini bado alihisi huzuni na maumivu yaliyotokana na usaliti wa Hamza. Aliweza kujipatia faraja kidogo kutoka kwa ushauri wa bibi yake, lakini hisia zake za huzuni zilikuwa kubwa na kuenea kila sehemu ya maisha yake. Alijua kuwa alikuwa katika kipindi kigumu cha maisha yake na alihitaji muda wa kutafakari na kujaribu kupambana na hali hii. Aliamua kubaki nyumbani kwa Bi Khadija kwa muda, akijaribu kupata muda wa kupumzika na kurejea katika hali yake ya kawaida. Alijua kuwa wakati huu ulikuwa muhimu kwa ajili yake ili kufikiria maamuzi yake ya baadaye na jinsi atakavyoendelea na maisha yake. Bi Khadija alijitahidi kumsaidia Zai kupata nguvu na matumaini mapya.
Lakini Zai alijua kuwa safari hii ilikuwa ni ngumu zaidi na alihitaji muda wa kufikiria zaidi. Zai alijitahidi kuficha maumivu yake kutoka kwa bibi yake, lakini hali yake ilikuwa dhahiri shahiri. Maumivu ya usaliti na kutelekezwa yalikuwa ni makali sana, na kila siku ilimletea huzuni mpya. Alijua kuwa alihitaji kuelezea hali yake kwa bibi yake Khadija, lakini maneno yalikuwa yakimshindilia na huzuni iliyomzunguka ilimzuia kutoa maelezo kamili. Siku moja walipokuwa wameketi chini ya kivuli cha mti wa zamani, Zai alijaribu kutoa maelezo ya kuhusu hali yake. Alianza kuzungumza kwa sauti ya chini, akijaribu kueleza hisia aliyokuwa nayo na alivyopokea barua ya Hamza. Alijua kuwa na umuhimu wa kusema ukweli, lakini maumivu yalikuwa ni makubwa sana. Zai alianza kwa sauti ya kutetereka. Kuna jambo la uzito ambalo nataka kukuambia, lakini sina uhakika kama ni jinsi gani nitaweza kuelezea. Ni Hamza. Ndiyo Hamza bibi. Hamza ametuma barua akisema kwamba ameniacha. Bi Khadija alihisi kuwa kuna jambo zito lilikuwa likimpata Zai, na alijua kuwa alihitaji msaada sana. Alipomwona Zai akitoa machozi, alijua kuwa hali ilikuwa ngumu zaidi kuliko ilivyoweza kufikirika. Bi Khadija alijitahidi kumfariji Zai na kumshika mkono kwa upole na kumsaidia kupumua. Zai, ni sawa kusema unapohisi huzuni na maumivu, na kuahidi kuwa nitakuwa hapa kwa ajili yako. Tafadhali usijaribu kuficha nyuma huzuni yako, mjukuu wangu, alisema Bi Khadija kwa sauti yenye faraja. Ningependa ueleze zaidi kama utaweza, lakini ni sawa kama bado haujajiandaa kusema chochote. Zai alihisi huzuni na hasira kubwa. Alijua kuwa ni ngumu kumweleza bibi kila kitu kwa undani, lakini alijua kuwa alihitaji msaada wake na kupambana kwenye hali hii. Alimwangalia kwa machozi. Alijua kuwa ni ngumu kumwelezea bibi kila kitu kwa undani, lakini alijua kuwa alihitaji msaada wake ili kupambana na hali hii. Aliangalia kwa machozi, akijua kuwa alihitaji kubadilisha maisha yake kwa ajili ya mtoto wake, lakini hakuwa na uhakika kwamba ataanza vipi kumwambia bibi. Bibi, Hamza ameniacha na kuniambia nitoe hii mimba, Zai alisema kwa sauti ndogo. Alijitahidi kuficha kilio chake. Najiuliza kama mimi ni mtu mzuri au kama nimesababisha haya yote bibi. Bibi aliketi kimya kwa muda, akijaribu kufikiria jinsi ya kumsaidia mjukuu wake kwa njia bora zaidi. Aliweza kuona jinsi Zai alivyokuwa akihisi kupoteza matumaini na jinsi alivyoathirika na usaliti wa Hamza. Alijua kuwa Zai alihitaji usaidizi zaidi na maneno ya faraja. Alihitaji kujua kwamba alikuwa na watu walioonekana na upendo kwake na waliokuwa tayari kumsaidia kupambana na maumivu haya. Zai, usiruhusu maumivu haya ya kuondoe imani katika maisha yako. Hakuna kitu kibaya kwako mjukuu wangu. Unakabiliwa na hali ngumu sana najua, lakini umejaa nguvu na mapenzi. Tafadhali jua kuwa mimi nitakuwa hapa na kukuunga mkono, alisema Bi Khadija kwa sauti ya kutuliza. Hali ya huzuni na machungu iliendelea kutawala, lakini Zai alihisi kwamba alipopata msaada kutoka kwa bibi, alikuwa na matumaini kidogo ya kuweza kupambana na hali hii. Alijua kuwa safari hii ilikuwa ngumu sana, lakini alihitaji kujaribu kupambana kwa ajili ya mtoto wake na kwa ajili ya maisha yake yeye mwenyewe. Zai alijua kuwa kipindi hiki kilikuwa ni cha majaribu makubwa sana, lakini alijivunia kuwa alikuwa amepokea msaada kutoka kwa bibi yake. Aliweza kujua kuwa alikuwa na nguvu kubwa zaidi kuliko alivyofikiria, na alihitaji kuendelea kupambana na hali hii kwa jinsi ya mustakabali wa maisha yake na mtoto wake. Zai alikuwa na mawazo mengi kuhusu mimba yake. Hali yake ilikuwa ya upweke na ngumu zaidi kuelezea kuliko ulivyofikiria. Alihisi kwamba maisha yake yalikuwa yamejaa maswali bila majibu.
Na alijua kuwa alikuwa katika hatua muhimu ya maisha ambapo alihitaji kufanya maamuzi makubwa zaidi katika maisha yake. Katika hali hii ya kuchanganyikiwa, Zai alijua kuwa alihitaji ushauri kutoka kwa mtu wa karibu na ambaye angeweza kumsaidia kufikiria kwa makini. Alikuwa na rafiki yake wa karibu, Amani, ambaye alikuwa na historia kuwa na msaada mkubwa kwake. Amani alikuwa na tabia ya uelewa na alikuwa tayari kutoa msaada wa kipekee kwa Zai. Siku moja, Zai alikubaliana na Amani kukutana ili kujadili hali yake na kupata ushauri. Walipokutana kwenye mtaa wa kijiji, waliketi chini ya mti mkubwa wenye kivuli na walijua kuwa hii ilikuwa nafasi ya kumsaidia Zai kwa kina. Zai alianza kwa kusema, "Amani, ninahitaji msaada wako. Najua kuwa mimi peke yangu siwezi kufanya maamuzi haya kwa urahisi. Hamza ameniambia nitoe hii mimba, lakini mimi sioni jinsi nitakavyoweza kufanya hivyo. Nafsi yangu imeshindwa kupokea uamuzi huu." Amani alijua kuwa hali ya Zai ilikuwa ni ngumu sana na alihitaji kutoa ushauri wa busara. "Zai, hili ni jambo kubwa na linaweza kuwa na athari kubwa katika maisha yako. Ni muhimu kujua uamuzi gani utakaochukua na wa kipekee, na hakuna mtu mwingine anayepaswa kuchukua nafasi yako katika maamuzi haya." Zai alijibu kwa sauti ya uchovu, "Ninajua, lakini sina uhakika. Najiuliza kama nitatimiza majukumu yangu kama mama na kama nitaweza kushinda changamoto zote hizi zinazokuja. Na pia najiuliza kama nitakuwa na uwezo wa kupambana na hayo yote peke yangu. Mungu wangu, Mungu nisaidie." Amani alijaribu kumfariji Zai kwa kusema, maisha ni safari yenye changamoto, lakini pia kuna uwezo wa kupambana na vikwazo. Ikiwa unahisi kuwa mimba ni sehemu ya maumivu yako, basi usikate tamaa. Tafadhali ushiriki mawazo yako, hofu zako na malengo yako kwa umakini. Pia ni muhimu kuzingatia kwamba hakuna uamuzi sahihi wa moja kwa moja. Kila kitu kinategemea hali yako binafsi. Zai alijua kuwa Amani alikuwa akizungumza kwa kweli, lakini hali yake ilikuwa ni ngumu kuliko alivyoweza kuelezea. Alikumbuka ndoto zake za hapo awali, matumaini yake ya kuwa na maisha bora na jinsi alivyohisi kuwa alikosa mwelekeo. Alihisi huzuni kubwa kwa sababu ya hali hii ya usaliti na kutelekezwa, lakini alihitaji kutafuta nguvu ya kufanya maamuzi haya kwa usahihi kwa ajili ya huyu mtoto wake atakayezaliwa. Kwa kadri alivyokuwa akizungumza na Amani, Zai alijua kuwa alihitaji kuchukua muda zaidi kufikiria na kuamua jinsi atakavyopambana na changamoto hizi. Aliweza kuelewa kuwa ingawa alikabiliwa na hali hii ngumu, alihitajika kuwa na nguvu na kujitolea maisha yake kwa ajili ya mtoto wake. Kwa mwangaza wa jua la jioni, Zai aliondoka kutoka kwenye maongezi hayo akiwa na mawazo yaliyojaa mchanganyiko. Alijua kuwa uamuzi wa mwisho ulikuwa ni juu yake, lakini alikuwa na matumaini kwamba siku za hivi karibuni zilikuwa na majaribu mengi sana kwa Zai, lakini alijua kuwa na wakati mgumu sana wa kufanya maamuzi ya mwisho. Alikuwa amekaa kwa muda mrefu akifikiria, akijaribu kuelewa jinsi atakavyokabiliana na hali hii mpya. Alijua kuwa alikuwa mwenye hatua muhimu sana katika maisha yake na alihitaji kufanya uamuzi wa kijinsia. Siku moja, Zai alikusanya ujasiri wake na kujipa nafasi ya kutafakari tena peke yake. Alijikuta kwenye sehemu aliyoipenda sana, chini ya mti wa kivuli, kwenye mti wake pendwa katika kijiji hicho, ambapo alijua kuwa akihitaji kujipambania amani yake na kuelewa hisia zake. Aliuangalia sana huo mti ulivyokuwa umekaa kwa muda mrefu sana, akionyesha nguvu na uvumilivu, na alijua kuwa alihitaji kuwa na nguvu kama huo mti. Katika hali ya kutafakari, Zai alijikumbusha kuwa kuna ndoto nyingi za zamani na jinsi alivyohisi kuwa alikosa njia. Katika hali ya kutafakari, Zai alijikumbusha kuhusu ndoto zake za zamani na jinsi alivyohisi kuwa alikosa njia.
Alijua kuwa ingawa maisha yake yalikuwa na maumivu makali, lakini alihitaji kufanya uamuzi ambao utamfaidisha yeye na mtoto wake ajaye. Alijivuta na maamuzi hayo na kujikubali kuwa yeye ni mama na kwamba alikuwa na jukumu kubwa la kumlea mtoto wake kwa upendo na uangalizi. Najua kuwa mambo hayakuwa rahisi, Zai alizungumza kwa sauti ya ukimya, lakini sitaki kabisa kurudi nyuma. Nitajitahidi kutoa upendo na malezi bora kwa mtoto wangu. Hii ndiyo njia yangu ya kukabiliana na hali yangu na kuhakikisha kuwa nitatimiza majukumu yangu kwa uangalifu. Alipokuwa akiendelea na maamuzi yake, Zai alijua kuwa hatakuwa peke yake. Bi Khadija alihitaji kumsaidia kwa hali zote na alikuwa karibu naye kila wakati. Zai alijua kuwa familia yake ilikuwa msaada mkubwa katika kipindi hiki cha mabadiliko. Alijikuta akijenga mazingira yenye upendo na usalama kwa ajili ya mtoto wake. Alijua kuwa alikuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha mtoto wake anakuwa katika mazingira bora. Zai alihisi faraja kidogo baada ya kufanya maamuzi haya, ingawa maumivu na changamoto zilikuwa bado zikimkabili. Alijua kuwa alihitaji kuwa na nguvu zote na alikuwa na matumaini ya kujenga maisha mapya. Pia alijua kuwa nguvu halisi inatokana na kukubaliana na hali halisi na mapenzi kwa ajili ya mtoto wake. Katika kipindi cha mwisho, Zai alijipatia nguvu na ujasiri wa kuendelea mbele. Alijua kuwa maisha hayakuwa rahisi, lakini alikubali kuwa yeye alikuwa na jukumu la kubadilisha maisha yake kwa ajili ya mtoto wake. Aliweza kufikiria kuhusu maisha mapya na kuanza hatua kwa hatua kujenga mazingira bora kwa ajili ya familia yake. Siku moja, Zai alihisi furaha na matumaini mapya alipokuwa akitazama usiku wa nyota zikiwa angani. Aliangalia mbinguni kwa matumaini, akijua kuwa alikuwa katika njia mpya ya maisha na kuwa alihitaji kuwa na nguvu zake zote katika maisha hayo. Nasikitika kuwa huu ndio mwisho wa hadithi yetu ya Binti Zai. Mpenzi msikilizaji, natumai umejifunza vitu vingi sana katika maisha ya Zai. Hadithi ya Zai inatufundisha kwamba changamoto sio mwisho wa maisha, na ndio maana hata Zai alipoanguka alisimama na kusonga mbele zaidi. Hivyo hata wewe mpenzi msikilizaji, nakushauri kwamba changamoto zako zisiwe kikwazo cha kukatisha ndoto zako. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena katika simulizi zijazo. Na kukumbusha tu, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya Simulizi Picha. Hadithi hii imeandikwa na Director Oti na mimi msimulizi wako ni Zaituni Mdee. Mpaka wakati mwingine,